Life is of little value in Rome, living in the shadow of the rich and powerful.
The warriors exist, not myth.
But all of this is about to change. Even plebeians like us might rule this city.
Filamu inaitwa Those About to Die ndio ambayo tuko nayo leo kwenye review ya filamu. Filamu hii inaangazia maisha ya kipindi cha Rumi kuitawala dunia. Kihistoria, utawala wa Roma ulianza mwaka 27 baada ya kuushinda ufalme wa Makedonia katika karne ya pili kabla ya Kristo, na ukaenda mpaka Anno Domini 476 mpaka ulipoangushwa na taifa la watembeaji la Visigothi ama Germanic people chini ya chiftani wao Odoacer, ambaye yeye ndo alimuua empara wa mwisho wa Roma Romulus Augustulus. Don't get me wrong, lakini ufalme wa Roma kulingana na vitabu vya dini na wanahistoria unaaminika kuwa moja ya falme zilizokuwa na ubabe sana. Kama mtu ungeenda kinyume na matakwa ya Roma, basi adhabu iliyokuwa ikitolewa ilikuwa ni kutoa macho, kukatwa ulimi ama kukatwa masikio, na zile za kifo ilikuwa kuzikwa mzima ama kusulubishwa mpaka kifo chako. Lakini kubwa yote ilikuwa ile ya kufungwa kwenye mfuko mkubwa, ukifanya kosa alafu anawekwa nyoka humo ndani, kenge, nyani na mbwa, alafu mnatupwa kwenye maji. Sema hii ilikuwa kwa makosa ya kinidhamu sana, mfano mtoto kumuua baba yake na makosa ya sampuli hiyo. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ya juu tu tunayoyafahamu kuhusu Rumi ama kuhusu Roma. Those About to Die yenyewe imeleta udambu udambu ulioambatana na kuishi katika himaya ya Roma kwa kipindi hicho, na trust me, hadithi ni tamu sana, even though inaongelea mambo maina tu ya kuhusu Rumi. Ili uweze kunielewa mbele, ni lazima uweze kuwajua waliokaa kama wahusika. Huyu jamaa anaitwa Vespasian. Ukimwona mzee kama huyu katika filamu kama hizi, basi unaelewa moja kwa moja kwamba huyu ni mtawala. And you're right, huyu alikuwa emperor wa Rumi mwenye watoto wawili wa kiume. Mmoja anaitwa Domitianus Flavianus. Huyu alidili sana na siasa za himaya ya babake, wakati Titus Flavianus mtoto wake wa pili alikuwa mkuu wa majeshi ya Rumi. Mtu mwingine anaitwa Tenax, yeye alikuwa maskini aliyopata hela kwa njia za utapeli utapeli tu, na mwisho wa siku akajenga biashara yake kubwa tu hapo katika utawala wa Rumi. Wengine ni Flama, Kala, Scopas, Kwame, Jula pamoja na Elia. Rumi katika kipindi hiko kulikuwa na mchezo wa horse riding uliokuwa unafanyika katika uwanja wa Circus Maximus kama namna ya kuwafurahisha wananchi wenye furaha wa Rumi. Na of course sio kwamba walikuwa na furaha hao wananchi, sema si unajua tena siasa, lazima uweke udambu udambu kidogo. Na mara nyingi mchezo huu ulifanyika pale emperor alipotaka kuzungumza na wananchi wake, lakini over time ukaja mchezo wa kupigana kwa mapanga kama ilivyo boxing ama wrestling kwa sasa. Sema tofauti na michezo yetu, mchezo huu ulikuwa ni lazima mwisho wa siku mtu afe, na kama asipokufa basi mkuu wa michezo atatoka na kumuomba radhi emperor. Ndio maana ikaitwa Those About to Die. Na mimi hapo utakuwa ushaanza kunipata. Kupitia mchezo huu watu walipata nafasi ya kuingiza hela kupitia kubeti, na kama majibu yako yakiwa sahihi, basi unaondoka na sesterces zako, hela za Kirumi ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kufanya trade kwa kipindi hicho. Na hapo ndo nilipogundua kumbe kubeti sio kuzuri. Kwani kuna jamaa alibeti mke wake siku moja akiwa na uhakika 100% kwamba timu yake itafaulu. Timu yake ilipofeli, wauni bila hata huruma wakaondoka na mke wake. Kuendesha farasi kulikuwa na timu nne tu: Purple Faction, Blue Faction, White Faction na Red Faction. Lakini alionekana kuongoza siku zote alikuwa ni Scopas kutoka Blue Faction, hivyo waliombetia Scopas walikula hela zao sana tu. Sema shida ya Scopas alikuwa ni mlevi sana na anayependa ukahaba pia. Kwa hiyo hela zake nyingi alizimaliza kwenye shughuli hizo mpaka mshikaji wake Tenax alipomshauri wafungue timu yao ya Gold Faction, ambapo kutokea hapo akamwambia kwamba mapato yote ambayo yatatokana na kufanya hizi resi yatakayotokana na kubeti yatakuwa ni ya kwetu tu sisi wenyewe. Utamu wa filamu hii upo kwenye upande wa kupigana ukiachana na huo upande wa horse riding, sababu huku namna waliotumia kupata watu wa kupigana ni kupitia wahalifu waliokosea dola ya Rumi. Story inakuwa interesting zaidi inapomwangazia kijana anaitwa Kwame. Huyu alikuwa ni mwindaji kutoka vijiji vya jirani. Siku moja akiwa ameenda zake kuwinda na mashikaji zake wapate simba watempelekea mtoto wa emperor, dada zake wawili Aura pamoja na Jula wakamuua askari wa Rumi. Lakini kilichofanya wao wamuue askari wa Rumi ni kwa sababu huyu askari alijaribu kumbaka Jula.
Sasa punishment ya kumuua askari ilikuwa ni aidha ya vitu viwili, aidha ukachimbe migodi au kuwa mtumwa katika taifa la Rumi. Basi wale dada zake wakakamatwa na kupelekwa kwa kiongozi atayewaamulia waende wapi, katika migodi au waende kuwa watumwa. Bahati nzuri mama yao naye Bibi Ekala akawaona, akiwa anajua fika hawezi fanya lolote, akaanza kuwafuatilia wanaye mdogo mdogo mpaka walipofika kwa mkuu. Kwame akawaona, akamfikia mkuu na kulalamika kwamba mimi nimekuwa nikiwawindia sana, lakini kwa kosa dogo tu mnataka mauze dada zangu, hii haijakaa sawa kabisa. Mkuu hata hakuteseka, akatoa amri tu, mkamateni na kaka yao. Basi wakapelekwa mpaka Rumi, Kwame akipelekwa kwa mchezo wa kupigana kwa mapanga na dada zake kuwa watumwa, ambapo mwisho wa siku mama yao Kala alifanikiwa kuwanunua kutoka kwa mikono ya waliowashika. Tabu ikawa kwa Kwame, kwani tiketi pekee ya Kwame kutoka ilikuwa ni kumuua Flama. Hapo ndo angepata msamaha wa raia kuruhusiwa kutoka na kuendelea na maisha yake mengine. Sema sasa Flama amefanya huo kuwa mchezo wake, kwani ameshapewa msamaha mara kibao na kuruhusiwa kutoka, lakini akakataa akidai yeye anataka abaki humu humu katika mchezo wa kuuana na mapanga. Kwa hivyo kila ambaye angeenda kupigana naye ni dhahiri atotoka salama. Basi mechi ikawekwa kwa mara ya kwanza, lakini kwa maajabu Kwame akatoka akiwa salama na bila kuuawa. Ushindi wa Kwame haukumfurahisha sana Domitianus Flavianus, sababu hakumpenda Kwame tangu siku ya kwanza alipoonana naye. So akaamuru Adiele Ludi, mkuu wa michezo, afanye juu chini ili Kwame akija uwanjani mara nyingine afe. Basi Kwame akahamishwa kutoka kwenye kile chumba alichokuwepo kupelekwa kwenye chumba kingine ambacho kina mateso zaidi. Wakahakikisha kwamba hawapewi maji wala chakula, na siku ya pambano alipewa mavazi mazito sana yaliyotengenezwa na chuma yaliyomfanya awe slow. Siku hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana katika burudani za Rumi, sababu ilikuwa ni kama dabi hivi. Watu walianza kumkubali na Kwame kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza baada ya mapambano mengi sana kutoka uwanjani bila kuuliwa na Flama. Kwa hiyo kwa namna nyingine ilikuwa ni dabi ya Flama na Kwame. Japo ilianza kwa ukakasi mwingi mwanzoni, ila mwisho wa siku Kwame akaibuka mshindi na msimu ukawa unatamatika kwa namna hiyo. Mimi naitwa Winani. Hii ilikuwa review ya msimu wa kwanza wa Those About to Die. Instagram natumia Stephenson Winani, TikTok napo nipo natumia Stephenson_Winani. Usisite pia kusubscribe kwenye channel hii ya Winani Brand ili uwe wa kwanza kupata content zangu kila ninapozi upload. Shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, unaendelea kumaanisha vingi sana kwangu. Asante na kwaheri.